Ninalileta tangazo kwenu ndugu wa hisani, lihusulo muongozo ulotoka kwa Manani. Wenye mengi maelezo kupunguza upinzani, tuisome Qur'ani ili tupate baraka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumekusanyika hapa katika kambi mkoani Simiyu. Kambi hii imekusanyisha wanafunzi maalum kutoka katika mkoa wa Simiyu na Mara. Nipo na wanafunzi wawili mbele yangu ambao ni wanafunzi kutoka katika matawi haya ya Bariadi, watajitambulisha majina yao.
Kwa majina naitwa Ibrahim Juma kutoka matawi ya Nyamagoro.
Kwa jina naitwa Abdalla Bwana, natokea tawi la
Naam. Makafiri walipokataliwa mbele ya mfalme wa Uhabeshi walichukia sana, wakawatenga Waislamu waliobaki Maka na kuwalazimisha wakae katika bonde. Taja jina la bonde hilo.
Bonde hilo ni Shabi bin Talib.
Katika Shabi bin Talib, Mtume sallallahu na waaminio walikaa kwa muda gani?
Miaka mitatu, 616 hadi 619 AD.
Kina nani waliofariki katika Shabi bin Talib?
Hazrati Abu Talib na Hazrati Khadija radhiallahu anha.
Ni lini Mtume aliruhusiwa kuhamia Madina?
Mnamo mwaka 622 AD.
Safari ya kuhamia Madina inaitwaje?
Hijra au Hijratu Rasul sallallahu alaihi wasallam, uhamiaji wa Mtume.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwacha nani nyumbani kabla ya kuhama ili arudishe amana za watu waliokabidhiwa?
Hazrat Ali radhiyallahu anhu
Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Hazrat Ali radhiallahu anhu afanye nini baada ya kuwapa watu amana zao?
Awaambie watu waende Madina.
alimwambia kwamba afike Madina.
Mtume sallallahu alaihi wasallam katika safari ya Hijra alikaa wapi siku tatu?
Alikaa katika pango la Sauli.
Pango la Thauri liko wapi?
Maili 5 au kilomita 8 kaskazini mwa Maka.
Je, Mtume alifuatiliwa na makafiri wa Maka?
Naam, walifuatilia mpaka kafika usoni mwa pango la Sauli.
Maili wa kutafuta nyayo alipofika karibu na pango la Thauri alisemaje?
Alisema kwamba nyayo zinaishia hapa, haziendi mbele.
Wakuu wa Maka walimwambia nini yule maili wa kufuata nyayo?
Walisema, mbona humu hamna mtu, kuna njiwa tu na mayai yake na nyumba ya buibui.
Hazrat Abubakari radhiallahu anhu alipowaona makafiri waliofika hadi usoni mwa pango na alikuwa anawasikiliza sauti zao, aliogopa. Mtume sallallahu alimwambiaje?
La tahzan inna Allaha ma'ana. Tafsiri, usiwe na hofu, Mungu yupo pamoja nasi.
Makafiri walipanga kumpa zawadi gani atakayemleta Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Ngamia 100.
Katika safari ya kuhamia Madina, Mtume sallallahu alitumia njia gani?
Alitumia njia isiyo njia ya kawaida.
Miongoni mwa waliotaka kumtafuta, nani alimuona Mtume njiani?
Suraka bin Malik.
Suraka bin Malik alipotaka kuwakaribia Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abubakari radhiallahu anhu ili awadhuru, je, kilimtokea nini?
Farasi walikwama katika mchanga mara tatu na walikataa kwenda mbele. Alipotaka kupiga ramli ilienda kinyume na matakwa yake. Basi aliamua kuacha maamuzi yake na kufuata amani na kuomba amani.
Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwabashiriaje Suraka bin Malik?
Unaonaje utakapovaa bangili za dhahabu anazovaa mfalme wa Iran?
Suraka bin Malik alikuwa Muislamu?
Suraka bin Malik hakuwa Muislamu, lakini baadaye alisilimu.
Suraka bin Malik alisilimu wakati gani?
Alisilimu wakati wa ushindi wa Maka.
Lini Suraka bin Malik alivaa bangili za dhahabu?
Wakati wa ukhalifa wa Saidina Umar radhiallahu anhu
Katika safari Hijra, Mtume alipumzika wapi?
Alipumzika katika mji wa Kuba.
mjini Kuba,
Taja umbali kutoka Madina mpaka Kuba.
kilomita 15 na nusu.
Mjini Kuba Mtume sallallahu alikaa siku ngapi?
Alikaa siku 14.
Taja umbali kutoka Madina mpaka Kuba.
Kilomita 454.
Taja umbali kutoka Madina mpaka Kuba.
Kilomita 15 na nusu.
Mjini Kuba Mtume sallallahu alikaa siku ngapi?
Alikaa siku 14.
Kwa sababu gani mjini Kuba Mtume sallallahu alikaa siku 14?
Alikuwa akimsubiri Hazrat Ali ili afike waende pamoja Madina.
Sala ya Ijumaa ya kwanza ilisaliwa wapi?
Katika Masjidi Kuba.
Mji wa Madina ulikuwa unahitaji kabla ya kuhamia Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Yasrib,
Neno Yathribu maana yake ni nini?
sehemu ya ugonjwa au ugomvi.
Mtume alipohamia katika mji wa Yathribu ulianza kuitwa kwa jina gani?
Madinatul Rasul au kwa kifupi Madina.
Maana ya neno Madinatul Rasul ni nini?
Mji wa Mtume. Mji wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya nini katika mji wa Kuba?
Alijenga msikiti uitwao Masjid Kuba, msikiti wa kwanza ambao ni msikiti wa kwanza.
Eleza umbali kati ya Maka na Madina.
Kilomita 454.
Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi miaka mingapi katika mji wa Makka?
53, miaka 53.
Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi miaka mingapi mji wa Makka baada ya kupata utume?
Siku 13.
Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi miaka mingapi katika mji wa Madina?
Miaka 10.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alitumwa kwa ajili ya watu gani?
Alitumwa kwa ajili ya watu wote duniani.
Mara baada ya kuhamia Madina, Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya kazi gani?
Alijenga msikiti uitwao Masjid Nabawi.
Katangaza Rahmani kwa watu dunia nzima, tuisome Qur'ani ili tupate salama. Tuisome kwa makini, Qur'ani ndiyo mama. Tuisome Qur'ani ili tupate baraka. Tukisoma Qur'ani tutazipata baraka na rehema za mbinguni nyingi sana zitashuka, ziene duniani na kwa wingi kufurika. Tuisome Qur'ani ili tupate baraka. Kitabu cha Qur'ani kina nuru na miali na elimu kila fani za viwango mbalimbali, na mafundisho makini na mafao kila hali. Tuisome Qur'ani ili tupate baraka. Tusome tuwe wajuzi, tupate nyingi elimu, ili tuwe watambuzi wa fani zote muhimu. Tufanye na uvumbuzi mambo ya kitaalamu, tuisome Qur'ani ili tupate baraka. Ninamaliza kunena, ninawaga kwa heri.
Tuombe kwa Subhana atujaze kila heri, tuweze kusoma sana, kadhalika kukariri, tuisome Qur'ani ili tupate baraka. Tuisome Qur'ani ili tupate baraka.